Kabisa Simba yote msimu huu haijaanza vizuri. Yaani Simba Sports Club kama team haijaanza kwa mguu mzuri. Lakini kwa nini tunamzungumzia Elie Mpanzu? Ni kwa sababu wakati ligi iliyopita inamalizika, yeye ndio alionekana kuwa starman na watu wengi wakawa na matumaini makubwa sana kwamba anaenda kuisaidia Simba Sports Club kuiweka mabegani kwa kufanya vitu vitokee. Anaonyesha viashiria ashiria fulani kwenye mchezo dhidi ya Gaborone United, alionyesha some sort of sparks kwenye ule mchezo wa marudiano mpaka akapelekea ile goli la pili likapatikana. I mean goli la kwanza la Simba ambao baadaye Gaborone alikuja kusawazisha lilipatikana, lakini ni kama ameshuka hivi. Yaani sio Elie Mpanzu yule ambaye kila mtu alikuwa anamfikiri kwamba anaweza akawa. Inawezekana tulimtengeneza Elie Mpanzu kwenye vichwa vyetu tofauti na uhalisia ambavyo yeye alivyo, lakini kulingana na kile ambacho tayari ameshakionyesha, tulikuwa tuna haki ya hiyo nafasi ya kumtengeneza Elie Mpanzu kwa sababu tunajua kadri muda unavyozidi kwenda, mchezaji anavyoyazoea mazingira ndivyo ambavyo anavyozidi kuwa bora. So we expected atakuwa bora zaidi kulinganisha na namna alivyokuwa kwenye msimu wake wa kwanza alivyojiunga na Simba Sports. Lakini kuna vitu vingi vinatokea kwenye maisha ya binadamu. Cha kwanza, alichelewa kujiunga na kambi, hakuwa miongoni mwa wachezaji waliojiunga haraka na kambi kule nchini Misri. Lakini Simba wameonekana kustruggle kwenye eneo la fitness karibu timu nzima. Kwa hiyo na yeye kama binadamu lazima atakumbwa na hilo jambo. Lakini kuna kubadilika kwa walimu, aliondoka Fadlu Davids, amekuja Dimitar Pantev. Tutegemee kitu kingine maybe kinaweza kikatokea kwa Elie Mpanzu. Lakini all in all sio yule Mpanzu ambaye watu wengi tulikuwa tunataraji anaweza akaja akatokea, kwa maana kuibeba Simba mabegani mwake na kuanza kudeliver on the spot. Bado tuko mwanzoni kabisa mwa ligi, ni michezo miwili imechezwa so far. Bado ana room kubwa ya kuendelea kuonyesha ubora aliokuwa nao. Tunapaswa kujipa muda kwa kuweka maneno ili tusije tukamaliza na akaja kutu prove wrong baadaye, lakini kuna namna ambavyo hajaanza vizuri na haja impress. Kwanza kasi. Kasi sasa hivi Elie Mpanzu sio ile ambayo aliokuwa nayo msimu uliopita. Lakini maamuzi, amekuwa ni mtu fulani hivi anacheza kama ana vitu vingi sana kichwani. Inawezekana ni ego alionayo kwamba yeye anajua sana, anajiona hivyo, anaamua kucheza the way ambavyo anatamani kucheza au anataka kucheza, kitu ambacho ni kibaya sana kwenye mpira wa miguu. Lakini inawezekana pia ni kwa sababu ule ufiti bado haujawepo kwenye timu moja kwa moja. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu mwili hauko fiti, hata brain yake ikawa haiko fiti. Kwa hiyo akawa bado ni mgumu au ni mzito kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo fitness inaonekana kuwa chini, quickness haionekani kuwepo kabisa, lakini hata aina ya maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya, anafanya maybe kwenye nyakati ambazo sio sahihi. Mwisho wa siku itaonekana akafanya maamuzi ambayo sio sahihi vile vile. Lakini kuna mabadiliko ya mwalimu. Lakini pia alichelewa kwenda pre-season na Simba. Lakini pia yeye ni binadamu ambaye anaweza kukutana na ABCDs za nje ya uwanja, nje ya team, za kifamilia ambazo zinaweza zikampelekea aka underperform. And that's why nasema tujipe muda, kwa sababu bado ni michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Bado kuna michezo 28, anaweza aka improve na akatu surprise. Kitu chochote kile ambacho kinaweza kikafanyika kwa ubora kinahitaji muda. Yaani hakuna namna ambavyo unaweza ukasema apewe kitu gani Elie Mpanzu ili aweze kuwa bora. Cha kwanza anachopaswa kupewa ni muda wa yeye sasa kujitafuta na kurudi kwenye ile peak aliyokuwa nayo. Lakini sasa ni muda huo huo ambao mwalimu atautumia kutafuta ubora wa Elie Mpanzu. Kwa hiyo the most valuable thing ambacho Elie Mpanzu anapaswa kupewa ni muda. Either mwalimu apate muda wa kumwandaa Elie Mpanzu au Elie Mpanzu mwenyewe apate muda wa kujiandaa na kutoa yale ambayo wengi kwa maana ya wanasimba wanayoyategemea. So the best thing ambacho anaweza akawa offered Elie Mpanzu ili kurudi kwenye ubora wake ni muda.